Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tumeingia katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mimi kaka, kwanza wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Makachalo.
Makchalo.
Makachalo.
Makachalo. Asante sana. Muislamu Mkristo?
Catholic.
Mkatoliki. Asante sana, unasadiki sana. Asante sana. Karibu katika Uislamu. Kwanza sisi ni Waislamu na tunakukaribisha katika Uislamu, na labda kuna mambo mengi haujaijua katika Uislamu. Na unaonanga Waislamu kila wakati na unasema hawa nikiwapata siku moja takuja kuwauliza hili swali ndio nielewe vizuri. Swali gani ungekuwa nayo labda unajiwekeanga ukiona Waislamu utawauliza?
Sina swali lakini Uislamu, hebu nieleze maana ya Uislamu.
Anataka tumueleze maana ya Uislamu. Qur'ani 3:64 na umuonyeshe vizuri ndio ajue maana ya Uislamu. Uislamu maana yake nini? 3:64 Qur'ani Suratu Ali Imran. Tupe vitu tuone.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante baba.
Sema, enyi watu mliopokea kitabu cha Mwenyezi Mungu, yaani Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Hey. Asante. Tupe vitu. Asante. Unasikia, kwanza Uislamu tunaambiwa, tunawaita, tunawaambia msiabudu yote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Tupe vitu.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante. Ehe.
Wakikigeuka,
Sasa sikiza maana ya Uislamu. Wakikengeuka.
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, yaani tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ehe. Hey. Asante. Hey. So Muislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu anakwambia mimi ni Muislamu, maana yake amenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, anatii amri za Mwenyezi Mungu, anafuata namna Mwenyezi Mungu anavyoamrisha. Huyo ndio Muislamu. Na ndio unaona Muislamu kitu ya kwanza anaambiwa anapiga shahada. Shahada ni kuamini hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake bila kumshirikisha na chochote. Na pili, unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametumwa na Mwenyezi Mungu, na unaamini manabii wote bila kubagua nabii yoyote, na unanyenyekea katika amri za Mwenyezi Mungu. Hizi amri za Mwenyezi Mungu ambao Muislamu ananyenyekea ni nyingi mno, sio moja. Kwa mfano, acha nikupe chache ambao Muislamu anaambiwa anyenyekee katika hizi amri na atii hizi amri za Mwenyezi Mungu. Sikiza Mungu anatuambiaje 17:32 anza Qur'an Sura Isra. Tumwanzie hapo pole pole tu. Ama 17:22 tuanze hapo. Hiyo hiyo 17:22 tuanze kumpa hizo sheria za Mungu.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Unasikia sheria za Mungu, anakuambia usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Maana yake ukubali Mungu ni mmoja peke yake. Malizia.
usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru.
Teremka baba.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu,
Hey. Unasikia sheria ya Mungu. Mungu mwenyewe amehukumu ya kwamba tusiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sikiza sheria nyingine ya Waislamu 17:32 ya Mwenyezi Mungu.
wala msikaribie zina,
Tena Mungu anatuambia tusikaribie zinaa. Zinaa unaijua? Zinaa hujui. Zinaa ni pale unapolala na mwanamke ambao si halali yako. Unasikia, ndio inaitwa zinaa, maana yake unazini unapolala na msichana ambaye hujamuoa. Hiyo ndio inaitwa zinaa, sawa? Na unaambiwa watu watatu Mwenyezi Mungu hawaangalii kwa jicho ya rehma, wanaenda motoni isipokuwa watubu. Watu watatu. Mtu wa kwanza ni mzee mzinifu. Mzee mzinifu maana yake umefika miaka 40 na bado unaendelea kuzini. We nini hichi unachotafuta? Na mbona vizuri eh? Mtu kama huyu akifa katika hiyo hali, hali ya kuwa hajatubu kwa Mwenyezi Mungu, unaambiwa Mwenyezi Mungu hamwangalii kwa jicho la rehema, anamuweka motoni. Sawa? Mtu mwingine ambaye Mungu hamwangalii kwa jicho ya rehema ni maskini mwenye jeuri, maskini jeuri.
Wewe ni maskini na pia uko na jeuri. Mungu hakuangalii kwa jicho ya rehema, anakuweka motoni. Yani wewe Mungu amekupa umaskini, wewe ni maskini alafu unakuwa ni jeuri. Haufai kuwa jeuri. Unafaa kuwa mzuri. Kuna mtu labda ana zaka yake anataka kupeana, lakini akisikia wewe unatajwa anasema Allah Allah, ule ni maskini jeuri. Na watu wanaona kama ni sifa, anasema mimi ni maskini lakini mimi jeuri. Sio sifa bana, ni unaacha unatubu kwa Mungu kwa sababu utatiwa motoni. Sikiza sheria nyingine, enda 33.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Tena Mungu anatuambia tusiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza ku. Sikiza sheria nyingine, enda 35.
Na timizeni,
34, 34.
wala msiyakaribie, yani msiaguse mali ya yatima.
Unasikia tena tunaambiwa ni sheria Mungu ametuwekea tusiguze mali ya yatima. Unajua yatima ni nani? Ni mtu ambaye babake kafa, anakuwa ni yatima yule. Ukisikia mtu baba kafa anakuwa ni yatima, ndio anaitwa mtoto yatima. Unaambiwa usiguze mali yake kama hutaki kwenda motoni, usiguze, yani kumdhurumu. Unajua kuna mtu baba akifa, watoto wakibaki wananyang'anywa shamba, wananyang'anywa mali aliyoacha baba. Hawa ni watu wanawanyang'anya, ni watu wanataka kwenda motoni. Malizia baba.
Inaenda kusema isipokuwa kwa njia iliyo bora kwa hao mayatima, mpaka afike balege yake huyo yatima akabidhiwe mwenyewe.
Asante. Aha. Asante.
Na timizeni ahadi, kwa hakika ahadi itaulizwa siku ya Kiyama.
Aha. Tena tunaambiwa ahadi. Wakati unaona mtu anakuahidi kitu, unaambiwa lazima utimize hiyo ahadi, kwa sababu ahadi itaulizwa siku ya Kiyama. Teremka baba, tupe vitu.
Na timizeni kipimo mpimapo.
Sikiza, wakati unapimia watu, yaani wewe labda uko sokoni unauza, usiweke ratili yako ukaweka kitu ingine inavuruta hapa chini. Yaani badala ya kitu iwe kilo moja, kama ni nyama unapima, unaweka 3/4 inaonekana ni kilo moja, wewe utaenda motoni. Maanake unawadhulumu watu. Yaani Mungu amekataza. Yaani Uislamu kila jambo limewekwa. Unaona? Au wewe unauza mchele, una hii kitu ya mkebe unachota na mkebe. Watu wanapiga ile mkebe ngumi huku chini. Unaona? Akipiga ngumi huku chini, anaweka mchele kidogo inaonekana imejaa. Hiyo ni dhuluma, unawaibia watu, utaenda motoni. Au unauza makaa, unapiga ile mkebe ya makaa ngumi ka, alafu inabondeka. Sasa wewe ukiweka tu makaa kidogo tunajaa, hiyo ni wizi unafanyia watu. Ndio unaambiwa utaenda motoni usiporekebika. Malizia baba.
Inaendelea kusema na timizeni kipimo mpimapo, na pimeni kwa mizani zilizo sawa.
Mpime kwa mizani ambayo iko sawa, ratili ambayo iko sawa.
Hayo ni wema kwenu na bora mwishoni kwake.
Teremka baba, tupe vitu.
Wala usifuate ukipita ukiyasema au ukiyafanya usio na elimu, yaani ujuzi nayo.
Unasikia, na tunakatazwa kusema mambo ambayo huna elimu nayo, mpaka usome jambo ndio uliseme. Malizia baba.
Hakika masikio na macho na moyo hivyo vyote vitaulizwa.
Sisi tunaambiwa hii masikio itaenda kuulizwa siku ya Kiyama, macho itaulizwa, mkono utaulizwa.
Wala usitembee, yani usiende katika ardhi kwa maringo.
Yaani sikiza tena, amri unakatazwa kutembea katika dunia na malingo. Sasa wewe unalinga nini duniani? Kesho utakuwa chini ya hii mchanga. Leo uko juu ya mchanga unalinga, kesho uko chini. Unakatazwa usilinge. Malizia.
Anaendelea kusema mtukufu Mwenyezi Mungu, hakika wewe huwezi kuipasua ardhi.
Yaani huwezi kuipasua hii ardhi ya Mwenyezi Mungu. Unakatazwa unapotembea katika ardhi, tembea na unyenyekevu, usije ukiwagonga gonga watu, yani wewe unajiona wewe ndio mwenyewe. Kesho itakuwa umeondoka, au Mungu atakupa maradhi. Wewe hujaiona mtu anainua vyuma yuko na kifua kikubwa, anapewa maradhi kidogo, anatembea na upande ni kama amekatika center board. Wewe usicheze na hii maisha. Hii maisha wakati yote anaweza kukubadilikia. Wewe ishi vizuri, ishi na watu vizuri na ufuate sheria za Mwenyezi Mungu. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Injika swali nyingine.
Sina swali lingine mimi.
Una swali nyingine? Na umeniambia wewe unashiriki Katoliki. Asante sana. Katoliki kuna divai.
Iko. Iko.
Divai ni juisi ama ni nini?
Swali.
Ndio nataka nijue. Maanake tunataka kuelewa.
Mimi hayo maswali usiniulize mimi.
Hujaijua kama ni juisi ama nini. Hebu tuulize Mungu kama anakubali watu wakunywe divai. 18 Walawi. Uulize.
Kwani kila kitu hapo.
Biblia iko, si tunauliza kama divai inakubalika? Si wewe unasema uko Katoliki na unakunywa divai. Hebu sikia Mungu anasemaje kuhusu divai. 18 Walawi.
Inasema Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Hey.
Kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia,
Haruni ni yule walikuwa na Musa alayhi salam. Mungu akanena na Haruni na kumwambia,
usinywe divai,
rudia ndio asikie.
usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania.
Kumbe Mungu alikataza watu wasikunywe divai, lakini nyinyi mkachukua divai mkaweka kwa na Mungu amekataa.
Divai. Kanisa.
So nyinyi mnapingana na Mungu.
Mungu.
Pale Katoliki nilikuwa nimeacha kuna sanamu ziko ama mlitoa?
Mimi nimekwambia maswali mingi.
Ndio nauliza, si wewe umeniambia unaendanga Katoliki? Usione haya kaka, wewe umeniambia unaendanga Katoliki. Sasa nimeuliza tu, ziko zile sanamu ama mlitoa?
Hapo mimi sijui.
Siku hizi ukiingia pale upatani kuna ile sanamu imechongwa ya wanasema ni ya Yesu, ya Mariamu, ziko eh?
Siko.
Anaona sijui mchungaji anakuita ama iko namna gani?
Mchungaji,
Mwambie dakika mbili tu. Hiyo moja alafu ndo uwezi ongea naye. 21 ni hiyo moja tu, 21 kutoka tuangalie hiyo sanamu. Kumbe yeye anasema sanamu ziko. Ni hiyo tu uende ukimbie. Isiwe nani? 21 tuulize sanamu hizo.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
asante.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Asante sana. So ujue sanamu Mungu amekataza. Kwanza chukua simu, naona kama mchungaji anaona ule ataenda, ule akikaakaa pale, yani Waislamu atabeba.
Mimi ni Ven.
Jina hebu rudia tena.
Ven. Ven.
Vel.
Ven.
Ven. Jina kubwa hiyo Ven. Asante sana. Mimi Muislamu dada yetu.
SDA.
Wewe ni SDA. Asante sana. SDA na ndio nikaona umekuja na ujasiri. Kwa Sabato nao ndio hivyo wanajiamini. Labda ungekuwa na swali, ukiona Waislamu unasema nikiwapata siku moja nitawauliza swali. Nafasi iko, wala hatuko katika kugombana wala kubishana, tuko katika kuelimishana. Je, una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Nafasi ya kwako, injika swali dada.
Mi kitu naweza kuuliza, nimewahi sikia hiyo kitu wakiuliza, sasa mi sijaijua sana.
Sasa uliza na uongeze ka sauti.
Mkisema Muhammad, Muhammad ni mtumwa, si ndio?
Naam.
Haya, tukisema nyinyi mnaabudu mwenye alituma ama mwenye alituma ama mwenye ametumwa?
Asante sana. Swali yake nzuri sana. Je, sisi tunaabudu aliyetumwa au aliyetumana? Maana yake swali anauliza, je, Waislamu mnaabudu Muhammadi? Ndio swali yake. Tena swali nzuri mno. Swali nzuri sana. Sisi tunamwabudu huyu 17:22 Qur'ani. Angalia vizuri. 21:25 tuanze hapo. 21:25 tuanze hapo Qur'ani. Alafu tuje pole pole dada yetu aone, na umuonyeshe dada yetu Qur'ani aone vizuri. Inasemaje 21:25?
21
25 Qur'ani.
21.
25 Qur'ani. Tupe vitu aone dada.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na tukumtuma kabla yako mtume yeyote,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezwa, hatukumtuma mtume yoyote kabla yako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ila tulifunulia ya kwamba hakuna aabudiwaye ila mimi.
Hakuna aabuduaye isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ukiabudu Muhammad motoni, ukiabudu Yesu motoni, ukiabudu Musa motoni. Kwa sababu wale ni manabii wa Mwenyezi Mungu, hawafai kuabudiwa. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. 17:22 Qur'an. Pole pole tupe vitu kaka.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa kukunusuru.
Teremka.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu,
Mungu amehukumu ya kwamba usiabudu yoyote isipokuwa yeye Mungu peke yake. So tunaabudu Mungu peke yake, hatuabudu yoyote. Alipokuja Yesu, Yesu alisemaje? 4:10 Mathayo. Yesu mwenyewe pia anasema tuabudu Mungu peke yake. Muhammad ametuambia tuabudu Mungu peke yake. So ukiona mtu anaabudu miungu wawili, watatu, kapotea. Sikiza habari. Wewe sikiza tu.
10:4-10.
Na Yusufu angekaribia akusaidia saidia hapo.
4:10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kumbe hata Yesu alisema tuabudu Mungu peke yake. Muhammad aliposema anasema tuabudu Mungu peke yake. Hauabudu Muhammad, wala sisi Waislamu hatuabudu Muhammad, ila kuna kasumba inayozunguka watu wanasema eti Waislamu wanamwabudu Muhammad. Ni uongo na chuki. Waislamu hatuabudu Muhammad. Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu. We injika swali nyingine.
Imetosha. Sasa mimi nilikuwa naongezea hivyo hivi. Tukiangalia God the Father, the Son and the Holy Spirit. Hizo Trinity tatu zina work together. Sasa hiyo ndio jibu hapo.
Hakuna miungu watatu. Tulia dada, hakuna miungu watatu. Trinity ni jambo ambalo lilianzishwa na Wakatoliki. Hakuna mambo ya utatu ndani ya Biblia, hakuna mambo ya utatu. Hii ni mambo ambayo yameletwa ambayo hayako. Mambo ya utatu hayamo. Zakaria 14:9. Hakuna mambo ya utatu. Hii utatu ni jambo lililotengenezwa likaletwa na hawa watu wa Katoliki katika mambo ya Babylon zao, wakaleta wakaingiza, nyinyi mkafuata. Ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna. Hata Yesu mwenyewe amekataa, anasema Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake. So wewe ukiingia katika utatu umekatana na imani ya Yesu, umekatana na imani ya Musa, umekatana na imani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizi imani wametoa kwake Mwenyezi Mungu. Sikiza inasemaje? 14:9.
Nitasoma kwa wenye kuandika. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Sikiza, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Bwana
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja.
Siku hiyo angalia, sio watatu. Hebu angalia dadangu.
Hizo ni Trinity. The Trinities work together. God the Father, the Son, the Holy Spirit. They work together.
Utanipatia mahali kuna hiyo tatu. Hebu sikiza, hebu rudia hii. Usiondoke, maanake na swali moja pia sijamaliza dada. Sasa umetoroka na tujamaliza hii. Yaani wakati tumeanza tu andiko nzuri tumalize. Kwanza maliza hiyo andiko. Zakaria 14:9. Anza umalize. Maana amesema utatu, tumalize alafu tusikie swali ya kati.
Na 14:9 Zakaria kwa wenye kuandika.
Zakaria.
Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Tena andiko liko wazi, Mungu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Sikiza, siku hiyo Mungu atakuwa ni mmoja, si watatu, mmoja. Tena ukienda shule unaambiwa mmoja ni moja. Siku hiyo Mungu atakuwa ni mmoja, malizia.
na jina lake litakuwa moja.
Tena jina la Mungu litakuwa ni moja, sio majina mawili au matatu. Sasa watu wana dispute maandiko yako wazi, kila kitu iko wazi. Mimi wananiita Salim.
Naitwa Alex.
Alex mwenyewe. Na kuona Alex. Muislamu, Mkristo Alex.
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Injika swali Alex tulisikie.
Kwa sasa sina swali
Una swali? Tunakukaribisha uwe Muislamu. Unanyanyua tu kidole hivi, unapiga, unatamka shahada, unakuwa Muislamu.
Kama huna swali, kwa nini usiwe Muislamu?
Kwa nini usiwe Muislamu? Obstacle gani inakuzuia kuwa Muislamu? Na hauna swali. Maana yake usaelewa. Maana yake usaelewa mafundisho. Sasa kilichobaki ni wewe kutamka shahada uwe Muislamu. Pili, tukupeleke madrasa uwe unasoma pale.
ndogo. Unajua, naweza sema Waislamu si eti ni watu wabaya, sababu kipengele cha kwanza ni kuwa wao niliwapenda kwa sababu ya upande wa msamaha, sababu kuna wakati nilikosea kazini, mama fulani alikuwa Muislamu ndiye alikuwa director huo upande. Sasa nilienda nikanyenyekea, nikamwomba msamaha, nilikuwa akufutwa akanisamehe. Sasa ndio maana naamini Muislamu kwa sasa.
Muislamu anafanya hivyo kwa sababu Qur'ani inatufunza namna hivyo.
Inatufunza lazima mnasameheana na msikae na uadui baina yenu, kwa sababu Muislamu anafaa kuishi vyenye anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, naye ndiye anafaa pia akikosewa anasameheana. Hii dunia tunaishi kwa muda mchache. So Waislamu, na kuna jambo ingine haukujua tena ndani ya Waislamu 49:10, Waislamu pia ni mandugu, na ndio unaona tunasemanga Yesu ndugu yetu, Yesu ndugu yetu ule nambata Musa ndugu yetu, Ibrahimu ndugu yetu. 49:10 Qur'an.
Walitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Teremka hizo nyanya.
Na kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Na kwa hakika Waislamu wote ni ndugu. Sasa Waislamu popote Muislamu yuko, ndio unaona Muislamu akiguzwa Palestini tunasikia uchungu, kwa sababu ni ndugu yetu anaguzwa. Maanake Waislamu wote ndugu. Sasa wewe umeona uzuri wa Waislamu, kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Ndio nataka nijue hiyo obstacle tuiondoe.
Upande wangu ni maamuzi tu, lakini sijakasema kweli upande wa Waislamu ni wabaya, sababu dini zote ni sawa.
Dini zote sio sawa. Haiwezekani dini zote ziwe sawa halafu tuende kwa Mungu, haiwezekani hivyo. Kuna dini ambayo ni ya ukweli na kuna dini ambazo wanadamu wamejitengenezea, na Mungu anasemaje? Hakubali dini nyingine isipokuwa dini moja peke yake, Qur'ani 3:85. Haiwezi kubalika zote bana. Ingine wanasema tutampiga shetani mateke. Yaani wewe utapigaje shetani mateke ulimuona wapi? Halafu ziwe sawa, haziwi sawa. Sikiza inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
And whoever seek a religion other than Islam, yeyote anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
Mungu hawezi kubali dini nyingine ambayo si ya Uislamu.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na ukienda kwa Mungu ukiwa na dini nyingine ambayo si Uislamu, Mungu hataikubali kwa sababu Mungu ni mmoja, na unaambiwa hata jina lake litakuwa ni moja na dini yake itakuwa ni moja, sio mbili au tatu. Sasa wewe ukitafuta dini nyingine, Mungu atakutia motoni kwa sababu wewe umetafuta kinyume na ile Mungu aliyekupendelea uwe.
Ni sawa.
Tena Mungu ametupendelea tuwe dini gani? 5:3 Qur'ani. Sikiza vitu baba. Pole pole tu. Kule Uganda tunasemanga mpola mpola.
Mpola mpola.
Yani pole pole. Ugamba chisevo katonda aliumu. Unaona? Yani Mungu ni mmoja. Yani kila watu wanajua hili. Sikiza habari, teremka baba.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Mungu anatuambia ametukamilishia dini yetu,
na kukutimizieni neema yangu,
na Mungu ametutimizia neema yake,
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Kwani Yesu alikuwa dini gani we?
Yes.
Yesu alikuwa dini gani? Maanake wewe unaenda kanisani, Yesu alikuwa dini gani? Hii mic mbona ifanye na ilikuwa inafanya saa hii tu ilikuwa inafanya. Yesu mwenyewe ambao nyinyi mnamuimba kila wakati, kutembea na Yesu mimi napenda, huu mnayemuimba kila wakati, alikuwa dini gani? Sisi Waislamu tunapiga kifua tunasema alikuwa ni Muislamu ndugu yetu. Nyinyi Wakristo mnasema Yesu alikuwa dini gani?
Najua masuala ya Bible sijaingia sana.
Oh, haukusoma sana Biblia.
Sawa.
Sasa hiyo ndio tatizo. Sasa wewe ukisilimu utakuwa ukisoma Qur'ani, kwa sababu pale kuna madarasa pale Mukuru kwa Reuben, ukienda pale na kusoma ni free. Ukiingia unaenda pale unasoma free, unaanza kusoma Qur'ani, unaendelea na kufanya ibada zako. So Yesu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, Musa alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, manabii wote walikuwa ni Waislamu. Hakuna Mungu akiwa mmoja hawezi tuma manabii wakuje na dini tofauti, haiwezekani. Aliwatuma na njia moja, lakini kwa sababu ya wanadamu kutapenda mambo zao ndio wakaanza kuleta dini zao wanavyotaka, lakini dini ni moja peke yake. Uko tayari kuwa Muislamu? Nafasi iko au hauko tayari?
Sasa hizi siko tayari, lakini nitaenda kufanya maamuzi.
Utaenda kufanya maamuzi. Basi kazi yetu tunakufanyia dua, Mwenyezi Mungu akuongoze na akupe hidaya uwe Muislamu. Manake wewe ni maamuzi tu, ni kwenda kufanya maamuzi, nafasi iko, hatuwezi kukuzuia. Mimi najua watu wasaelewa. Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Gideon. Gideon.
Gideoni. Gideoni. Gideoni Mkristo Muislamu?
Kristo.
Mkristo. Mkristo. Injika swali.
Sina swali mimi.
Una swali? Uko tayari kuwa Muislamu?
Hapa.
Bado.
Kinachozuia nini?
Uislamu ni kama ni dini ya majini.
Yaani anasema Uislamu ni kama dini ya majini. 626 Qur'ani. Kumbe maswali yako nayo. 626 Qur'ani. Mbona maswali kumbe anayo?
Semaje huyu maswali?
626 Qur'ani. Mbona anasema hana maswali? 626 Qur'ani. Anasema kwa Uislamu ni dini ya majini. Wacha tuulize. 626 Qur'ani.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
kumbe Uislamu sio ya majini, ni ya Mwenyezi Mungu tena iliyonyoka. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. 3:19 Qur'ani. Wahindi wanasema kitabu karitete. 3:19 Qur'ani. Hapa hamna cha jini. Wewe 3:19 Qur'ani.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka tushaelezwa Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, sio dini ya majini. Ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa swali, hebu soma Qur'ani 72:1 mpaka 3.
72:1 baba, anza. Teremka katika hizo nyanja. Kumbe maswali yanayo mazuri tena.
Anayo mengi huyu.
Ingia katika hiyo chuo baba.
Akose maswali ya cheki.
Tupe waondo.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Asante. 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 Asante.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Sasa tunaona Waislamu wanaamini Yesu sio mwana wa Mungu kama venye tu majini wanaamini. So nyinyi na majini ni madugu. 49:10 Qur'an.
49:10 Qur'ani. Teremka katika hizo nyanja.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Si unaona Waislamu wote ni madugu.
Asante sana. So tuna majini ambao wanasema Mungu hana
Mtoto
mtoto, ambao umetueleza vizuri ni mandugu wa Waislamu.
Waislamu.
3:11 Marko. Mbona vitu vyepesi hivi? Mbona vitu vyepesi? 3:11 Marko. Pole pole kaka.
3:11 Marko. Yeye nitasoma kama ilivyoandikwa.
Teremka baba.
Na pepo wachafu
Na pepo wachafu, wale majini waovu wachafu.
kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Allah, kumbe nayo katika Biblia wale majini wachafu wakimuona Yesu wanasema ni nani?
Unajua jina majini katika Biblia limetumika tu mara mbili peke yake.
Pepo wachafu wakimuona Yesu wanasema ni nani?
Pepo wachafu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, lakini
Na Wakristo wanasema Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
So imani ya pepo wachafu na Wakristo ni imani ngapi?
Si mara moja.
Mbona hii maiki inaanza kukosa kuongea? Pepo wachafu wakimuona Yesu, hawa ujue ni mapepo wachafu, sio wasafi. Wakimuona Yesu wanasema ni nani?
Wanasema ni mwana wa Mungu.
Mbona sauti imerudi chini? Ai, na sauti yako ilikuwa juu.
Unajua wanasema no,
Ndio nauliza tutwende polepole. Unajua umekuja tufunzane. Narudi kwa Qur'an ndio tusafishe mambo, mbona mepesi? Tumeona kwa Biblia pia mapepo wachafu wakimuona Yesu wanasema ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Asanti. Na Wakristo wakimuona Yesu wanasema ni nani?
Hebu tusome kitabu cha hiki ni Mari kama sikosei, Luka 1:34.
Luka 1:34. Utanijibu tu Wakristo wakiona Yesu anaita nani?
Inasema kwa kuandika, Mariam akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
1:34.
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Asante.
Malaika ndiye alikuja akasema Yenye atazaliwa atakuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante. So pepo wachafu walipomuona Yesu akamuita mwana wa nani?
Walimuita mwana wa Mungu kwa kufuata
Asante. Na Wakristo nao wakimuona Yesu anamuita mwana wa nani?
pepo wachafu walifuata mwongozo wa malaika.
Kabisa. So pepo wachafu walifuata mwongozo wa mala? Hakuna shida. Pepo wachafu walimfuata mwongozo wa nani?
Walifuata mwongozo wa malaika.
Na Wakristo wanafuata mwongozo wa nani?
Wa malaika.
So Wakristo na pepo wachafu imani yao ni ngapi?
Sio moja.
Allah kaka, mbona unaruka?
Sio moja.
Si wewe umetuambia pepo wachafu wanafuata mwongozo wa malaika. Na wakifuata mwongozo wa malaika maana yake mapepo wachafu ni Wakristo. Kwa sababu wameamini imani walioamini Wakristo. Usiruke pepo wachafu. Na ndio unaona mkiwafukuza hamuwaiti pepo wazuri, mnasemanga pepo chafu toka, kwa sababu mnajua ni wenzenu na watokangi.
Na watokagi wako kule nyumbani kwao.
Kwa sababu wako kwao, mna imani moja na wao. Wewe unaambia toka katika jina la Yesu mwana wa Mungu, na wao wanajua Yesu mwana wa Mungu, na wewe unajua Yesu mwana wa Mungu, maana yake unakufukuza ndugu zako.
Ataenda wapi ndugu yako huyo?
Sasa wewe na pepo wachafu ngoma moja. Na ndio unaona Wakristo lazima mtazidi kutoa pepo wachafu na hawataenda kwa sababu ni ndugu zenu.
Hapo umekuja
Sasa katika Uislamu ndio nataka nikufunze pole. Swali lingine utauliza. Ndio katika Uislamu ukaona wale majini, kwa sababu majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wameumbwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wanasema tumesikia Qur'ani inayoongoza, kwa sababu Qur'ani si maneno ya Muhammadi, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. So wameamini maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ni viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kabla walikuwa ni Wakristo.
Kabla walikuwa wanasema Mungu ana mtoto, ndio wakaacha hiyo itikadi ya upotofu, na ndio ukabaki nao kanisani mpaka hii Sunday mlikuwa mnawatoa na hawajaenda.
Lakini
Maana Yesu wakati alikuwa anachagua wanafunzi wake alichagua shetani mmoja. Na nyinyi nawashangaa mnawafukuza kwa nini wakati Yesu alichagua mmoja wao 6:70 Yohana.
hiyo
Oh, inasema kwenye kuandika, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara
Yesu akawajibu, hey, mimi sikuwachagua nyinyi 12,
na mmoja wenu ni shetani?
na mmoja wenu katika hao wanafunzi wangu ni shetani.
lakini unajua huyo Yesu alikuwa anarejelea Petro. Si alikuwa anasema alichagua shetani. Ile vitendo ya Petro aliyofanya ndio iliitwa shetani. Hiyo vitendo yake yenye alifanya.
Kuna mahali Yesu anasema vitendo Yuda, kama ni Yuda itakuwa ni uongo kwa sababu tulia, Yuda itakuwa ni uongo kwa sababu andiko linasema shetani akamuingia Yuda.
Juda.
So wakati Yuda anachaguliwa hakuwa shetani, lakini Yesu anasema mimi niwewachagua nyinyi 12 na mmoja wenu ambao nimewachagua ni shetani. Lakini Yuda aliingiwa na shetani. Yuda hakuwa shetani, utakuwa unamwekelea bure, kwa sababu Yuda alichaguliwa akiwa mtu mzuri, lakini Yuda akaingiwa na shetani. Yuda ni kuingiwa, aliingiwa, hakuwa shetani. Lakini Yesu anasema nimewachagua nyinyi 12, lakini mmoja wenu ni nani?
Yesu alimaanisha hiyo tabia yake, kwa sababu ukisoma Biblia tafsiri ya ulimwengu mpya inasema mmoja wenu ni mchongezi, kumaanisha ile vitendo ya uchongezi ya kumsaliti Yesu
Kwani Yuda alikuwa ni shetani ama aliingiwa na shetani?
aliingiwa na shetani,
Asante. So kumbe Yuda wakati anachaguliwa sio nini?
hakuwa shetani.
Na Yesu anasema nimewachagua 12 na mmoja ni nani? Sasa kati ya wewe na Yesu nani mkweli?
Ukienda katika kitabu cha Mhubiri 7:27 inasema linganisha hili na hili upate jawabu.
Oh, so Yesu hakujua, lakini wewe ndio unalinganisha kwa sababu Yesu
Yesu hakushindwa.
Yesu anasema nimechagua nyinyi 12, lakini mmoja ni nani?
Hii Biblia imeandikwa na watu, hii ni tafsiri.
Oh, so Biblia imeandikwa na watu, si maneno ya Mungu.
Ni maneno ya Mungu lakini ni tafsiri. Hii imetafsiriwa.
So hii ni tafsiri, iko wapi original?
Biblia
Unajua mimi nafurahi tukienda na Mkristo kwa sababu Mkristo ananifanya niwe na hanjam, kwa sababu yeye ananiambia hii ni tafsiri, maana yake ananiambia hii ni feki, hii ni short
sijasema ni fake. Unajua kutafsiri ni kama ni hadithi, ni hadithi imeandikwa, unatafsiri kutoka lugha moja hadi lugha nyingine.
Kutafsiri mtu anakosea, mimi nakujua.
Lakini ukisoma Biblia tofauti tofauti itakuonyesha zingine zinasema ni mchongezi. Kumaanisha ile tabia alifanya ni ya uchongezi.
Kwa hivyo Biblia zinatofautiana.
So Biblia ndio zinatofautiana kwa sababu ingine inasema ni mchongezi, lakini hii ilikosea ikasema ni shetani. So Wakristo msiamini Biblia kulingana na huu Mkristo, kwa sababu anasema kuna zingine zinasema tofauti na hii.
Hapana, hata Qur'ani siko na nini?
Sasa nani?
Siko na makosa.
Huo gani Qurani? Leta yenye iko na makosa.
Soma Qur'ani 3:45.
3:45 leta. Makosa gani?
Wewe toa makosa kosa moja tu,
Si nisome hapo.
Hey, wewe kaka.
hata sio mawili.
3:45.
Mimi najua ati baada anaenda ni 3:45 tuende 19 nini? Bwana, mbona vitu vidogo 16.
Ndio naelekea huko, unafikiri naelekea.
Hoja za zamani tena tumpe vitu. Tupe haraha baba.
3.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
3:45.
Kumbukeni waliposema malaika, e Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkua neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Mpaka ngapi?
Sunaona asoma 19:19 Quran.
19 19 Qur'an.
Yuko tu.
Surah Maryam.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Sasa swali pale malaika waliposema ni kumaanisha walikuwa wawili ama zaidi. Hapa malaika akasema sasa ni gani, ni huko ama ni hapa?
Ziko sawa zote. Ile wakati ya kwanza hakupewa mtoto, aliletewa ujumbe, na ndio unaona hakupata mimba na kuelewa vizuri sana.
Hujaelewa swali langu.
Malaika walipokuja walimnadia Mariam, so ni habari alipewa, hakupata mtoto. Wakati linatimia neno lenyewe, malaika ndio akaja mwenyewe sasa wa kuleta huo ujumbe, kwa sababu malaika ndio amepewa ujumbe akiwa peke yake. Lakini pale mwanzo wamekuja wakiwa jamu o, kwa sababu malaika Jibril anapoteremka ndio amiri wa malaika, anakuja na malaika wenzake, yeye ni bosi.
Yule ni boss wa malaika walio, kuna malaika wengi sana huko chini yake.
We, yani Qur'ani ikosewe mbili mbili, Qur'ani ikosewe wewe, mbili mbili Qur'ani.
Ile ni kiongozi wa malaika yote,
Hizi ni habari mbili tofauti, habari mbili tofauti. Pale wanakuja tena, huu ni amiri, amiri akija malaika wanamtoka nyuma, kwa sababu anaitwa Jibril mwenyewe.
ni boss wa malaika wote.
Sikiza mbili mbili Qur'ani. Hey, we.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Hakika hiki kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Hey. Yaani Qur'ani haina shaka ndani yake. Yaani hizi habari unaleta mbili ni tofauti, ni tukio mara mbili tofauti. Tena hapa Mariam alikuwa anaswali, analetewa habari atapata mtoto. Hapa sasa kinatimia eneo wenyewe, analetewa haswa ndo huyu sasa.
Swali ingine.
Leta hiyo swali lingine.
Sasa hii dini ya Uislamu si ni dini tu ilianzishwa na Muhammad?
Dini ya Uislamu imeanzishwa na Muhammad. Asante, tupe ushahidi. Muhammad ameanzisha Uislamu.
10:104 Quran.
10:104 Qur'ani iseme tu Muhammad kaanzisha Uislamu. Ikisema usimame.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema enyi watu, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayoshaka katika dini yangu, basi mimi si waabudu mnaoabudu nyinyi badala ya Mwenyezi Mungu.
Si unaona Muhammad anasema kama uko na shaka na dini yake, si dini ya Mungu. Unaelewa? Kama una shaka na dini ya si ya Mungu, ya Muhammad.
Labda kidogo. We dini yako ni gani?
Nini?
Dini yako gani?
Mimi sina dini, hakuna dini nimeanzisha.
Nadhani huyu ni shule hakuenda. Tatizo shule. Unapoulizwa dini yako gani, unasema dini yangu Mkristo, dini yangu Muislamu. Si kumaanisha wewe ndio umeanzisha. Hapana.
Haijasema akaanzisha
Haijasema kaanzisha. Sa Muhammad alikuwa na dini yake. Dini ya Muhammad ni gani? Uislamu. Dini ya Yesu ni gani? Uislamu. Dini yangu mimi Salim, mimi ni Muislamu, na ndio nikisimama hapa nasema dini yangu Muislamu. Kwani mimi ndio nimeanzisha Uislamu? Shule matatizo.
Si matatizo. Kusoma nilisoma.
Kama ulisoma ndio nikauliza hivi, wewe ukienda pale kwa registrar au ukienda kotini, ule jaji, ule prosecutor anakuuliza wewe dini yako ni gani, ama hujaienda kotini?
dini yake.
Sijataka.
Ndio nakwambia shule shida. Ukienda kwa prosecutor anakuuliza dini yako gani, ukisema ni Ukristo anatoa Biblia anakupatia, unaapa. Sio kwamba ukisema dini yako Mkristo ati kwanza wewe ndio mwenye Ukristo. Hapana kaka, hivi shule ndio shida.
Lakini no, si shida, si shida.
Ndio Muhammad ni shida, kwa sababu Muhammad ako sawa kabisa akisema dini yake Uislamu, kwa sababu ni Muislamu, na mimi niko sawa kusema dini yangu Muislamu. Kaka ako sawa kusema dini yake Muislamu, na wewe uko sawa kusema dini yako Ukristo, lakini sio mwanzilishi. Kuna tofauti ya kusema dini yangu na mwanzilishi.
Lakini Muhammad
Kumbe nyinyi ndio mnafundisha watu hivi.
Lakini Muhammad anasema katika 46:9 Qur'an.
46:9 Qur'ani. So hii ya kwanza umeelewa. So ushaelewa.
Ewa.
Hapa hata ukiuliza mtu wewe dini yako gani, atakwambia dini yangu Mkristo. Kwani yeye ndiye ameanzisha Ukristo? Hapana. Hiyo ndio kauli inazungumzwa katika kielimu. Unapoenda unaulizwa wewe dini yako gani? Mkristo. Wewe dini yako gani? Muislamu. Sio kwamba ati wewe ndio mwenye hiyo Uislamu, hapana. Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu.
Lakini ukisoma katika vitabu za
46:9 kwanza tusome. Usiende mambo mengi kaka. Mbona tunyoe tu polepole tukipaka maji?
Utapoteza lengo.
Utapoteza lengo. 46:9 Qur'ani. Pole pole.
Antasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Asante.
Sifuati ile yalifunuliwa kwangu, na si kuwa mie lolote, ila ni muonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajia.
sasa Muhammad anasema yeye hajui venye atafanyiwa wala hajui venye mtakafanyiwa nyinyi. Sasa nyinyi utafuataje mtu yenyewe hata hajui kwenye yeye chenye atafanyiwa hapo mbeleni ama ataelekea wapi?
Asante. Sasa hoja yako ni gani pale? Kwa sababu yeye anasema hajui atakavyofanywa wala hajui mtakavyofanywa mimi, sifuati isipokuwa niliyofunuliwa. Kwa sababu angesema najua, tungesema Muhammad ndio Mungu. Kwa sababu angesema mimi najua chochote binadamu atafanywa, itakuwa yeye ni Mungu, lakini anasema mimi sijui mpaka nifunuliwe, mpaka niletewe revelation. Sasa akisema najua, hata Musa hakujua kama bahari inaweza kuwa njia, lakini mpaka Musa wakati alifunuliwa ndiye akajua kumbe bahari kunaweza kuwa njia. Kwa sababu Musa angelijua basi ingekuwa Musa ni Mungu. So Muhammad hawezi jua mpaka afunuliwe. 46:9 rudia. Mbona mnasoma sijajua Kiswahili ndio shida au nini?
Shida mnasomewa kwa robo, mnaacha huko kwingine.
Pole pole usikie.
Wasema mimi si kiroja mpya, na mkisema lazima ujue kiroja ni nani katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi
Sema. Ha? Wala sijui nitakavyofanywa mimi
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Sasa Muhammad alifunuliwa Waislamu watafanywa nini? Kwa sababu yeye hajui mpaka afunuliwe. Sasa alifunuliwa Waislamu watafanywa nini? 43:68 Qur'ani. Sasa angesema anajua kila kitu, basi ingelikuwa Muhammad ndio Mungu. Na ndio unaona hata Yesu hajui siku ya Kiyama. Hakuna anayejua, anayejua ni Mungu, kwa sababu hawa sio miungu, mpaka wafunuliwe ndio wajue.
Ni binadamu.
Ni binadamu. Ala 43:68. Sasa Waislamu watafanywa nini? Tulia, usije hapa, sijui ni moto ama tutakuwa tukimwaga maji. Sogea tu kidogo tu. Hii ni kama inakuwa moto siku hizi. Pole pole tu. Haya, tupe vitu baba. 43:68. Sasa Waislamu watafanywa nini? Muhammad amefunuliwa, Waislamu watafanywa nini?
Antasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hey.
Enyi waja wangu mle wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Asante. Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, yaani peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Hey. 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 Tupe vitu.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda.
Hey. Hey. Kumbe Muhammad amefunuliwa kuwa hawa Waislamu, kwa sababu yeye hakuwa anajua mpaka afunuliwe. So amefunuliwa Waislamu ambao wanafanya vitendo vizuri wataingizwa
On.
peponi, paradise. Ndio hivyo.
Hebu soma,
Ndio hiyo sasa, ndio akakwambia hakuwa anajua mpaka afunuliwe, kwa sababu angesema anajua tungesema yeye ndio Mungu, lakini Muhammad hakuwa anajua, kwa sababu haya ni mambo ya ghaibu, analetewa ufunuo, ndiye anafunuliwa, anaambiwa kutakuwa hivi, wale watakaofanya hivi itakuwa hivi na hivi na hivi. Na Wakristo nao hivyo, Wakristo kuna chochote wanategemea?
si ndio?
Hebu tusaidie.
3:29 kitabu cha gani inapotea potea. Kitabu gani hiyo?
Wakristo ambao wanafanya vitendo vizuri wataenda wapi siku ya mwisho?
3:29. Hiyo kitabu inanipotea.
Unasemaje?
Inasemaje?
Hiyo kitabu inasema walioamini watapewa ahadi pamoja na Ibrahimu.
Sijauliza walioamini, nimeuliza Wakristo watapewa nini siku ya mwisho.
Si ndio hiyo ndio inanipotea hiyo kitabu ndio inanipotea.
Hiyo ni Galatia na umeuliza swali hilo.
Galatia 3:29, msomee tuone Wakristo wataenda wapi siku ya mwisho na watalipwa nini. Soma.
Kama nyinyi ni wa Kristo, kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao na Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Sasa unaona Wakristo watapata urithi sawasawa na ahadi.
Ahadi gani watapata na urithi gani watarithi? Ndio nataka nione. Maanake sisi Waislamu tutarithi kuingia paradise. Waislamu wanarithi kuingia paradise. Sasa Wakristo watarithi urithi gani? Urithi wa mashamba, urithi wa nini? Wataenda wapi siku ya mwisho? Mkristo ambaye anafanya ibada zake, anafanya matendo mazuri, atalipwa nini na Mungu huyu Mkristo?
Si hizo vitabu zinanipotea potea.
Ati vitabu vimekupotea. Yaani ikifika kwa Wakristo kwenda mahali imekupotea.
Hizo aya zinapotea potea.
Mahali kesho utakuwa nazo.
Aya zitakuwa nazo.
Unaahidi kesho utakuwa na, unajua mnaniahidi kesho utakuwa nazo, mnakosa.
Usiingie mitini.
Sitaingia mitini. Sasa
Hiyo ingepatikana, yani uabudu, yani uende Sunday mara moja tu useme kutembea na Yesu, alafu uende urithi.
nakuja na haya, hiyo haya nakuja na.
Ndio ningekuwa nataka nione kwa Biblia mahali inasema Mkristo atarithi chochote. 40 40 Qur'an. Sikiza Waislamu, yani hatuna kifua. Yani usituonee leo, tuna uhakika. Sikiza vitu baba.
Wako.
Mpaka ule msabato unaona amejikunja kwa sababu anajua hamna mahali inasema Wakristo watarithi mahali. Yaani ukiona mkasabato kajikunja, kubaya kaka.
Unajua kuna tumaini.
Nafasi nakupa.
Karibia, karibia hapa.
Safiri hizo nyanja.
Antasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Afanye ubaya atalipwa ila sana huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
So Waislamu wataingia peponi. Je, kuna mahali katika Biblia inaambia watu wakuwe dini yao wa Kristo?
Si ndio?
Tupe.
Hebu soma Yohana 14:6.
Yohana 14:6 mahali inasema watu wakuwe dini yao wa Kristo. Ukipata nipige viboko 40 hapa. 14:6 kitabu cha Yohana. Ingia hizo nyanja baba.
14:6 nasema, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Hey.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hey. Mtu asante. Wapi watu wakuwe wa Kristo?
Sasa hapo Yesu anasema yeye ndiye njia. Na Yesu anasema hebu soma Mathayo 11:29.
11:29 jitieni nira yangu mujifunze kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Mjifunze kwangu, kevu wa moyo.
Wapi inasema mtu akuwe Mkristo?
Haya, Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kutoka kwangu. Yesu sasa alituambia aje? Soma Mathayo 4:19.
Wapi inasema muwe wa Kristo?
Si unasoma.
Soma Mathayo 4:19. Unajua sasa umetuzungusha nyingi. Mimi nilikuwa nadhani kama mimi ukiniuliza wapi mnaambiwa muwe Waislamu, andiko na kupiga one touch. Hakuna kwenda kwa majani wala nini. Haya, soma tuone.
Aenda 19 Mathayo Mtakatifu.
Hey. Hey.
Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Hey.
Yesu anasema tumfuate.
Nimeuliza swali ndogo, sijauliza tulia.
Hizo aya
Nimeuliza swali ndogo. Wapi katika vitabu mnaambiwa kuweni wa Kristo? Kwa mfano 3:102 Qur'ani. Wapi katika vitabu inasema watu wakuwe wa Kristo? Mbona vitu vichoro vidogo? Isiwe ni watu walikaa chini wakachukua fikira zao. Wapi vitabu vinasema kuweni wa Kristo? Kwa mfano 3:102 Qur'ani.
Mwenyezi Mungu anasema,
Wewe sikiza vitu eh? Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim, enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Asante baba. Enyi mliamini? Ehe. Hey. Yaani tunaambiwa tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu. Yaani hakuna kwenda kuchakani, hapana. Qur'ani 2:138. Sikiza vitu kaka eh? Pole pole.
Vitu vije moja kwa moja hivi.
Vitu vinakuja tena mpola mpola.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alotupamba.
Ehe.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Yaani andiko liko wazi, aya iko wazi, kuweni na nyinyi Waislamu. Andiko liko wapi katika Biblia nzima? Kuweni na nyinyi Wakristo.
andiko ziko hizo, aya nitakuja nazo kesho.
Oh, so ni za kesho.
Sasa niulize swali ya mwisho.
Oh, ni za kesho eh? Oh, so hauna.
Kesho.
Kesho nakuja nazo hapa.
Kesho. Na unasikia anatuahidi, lakini akikosa tena kesho tutamsubiri tu. Kwanza ako na andiko ngapi? Wapi Ukristo dini na wapi Wakristo wataingia siku ya mwisho?
Hakuna kitu kama Ukristo kwa Biblia.
Amesema hakuna Ukristo kama dini.
Lakini sikiza, sijamaliza.
So Ukristo sio dini. Oh.
Sijamaliza, sikiza. Hakuna mahali kama Ukristo kwa Biblia, lakini dini inakuwa ni Kristo.
Oh, so Ukristo sio dini, dini ni Kristo.
Dini ni Kristo.
So wale Wakristo wanatudanganyanga kuna Ukristo ndi dini, ni uo.
Hakuna kitu kama Ukristo kwa Biblia.
Asante. Wewe unasema ati iko. Huyu kaka amesema hakuna. Yaani hakuna Ukristo kama dini.
Dini inaitwa no.
Yaani kaka kasimama kasema hakuna. Yaani wewe msabato usije ukalalamikia kando. Kaka ndio huyu hayuko Meru amesema Ukristo sio dini.
Sijasema dini inaitwa Kristo.
Oh, kuna dini inaitwa Kristo.
Yeah.
Ah, tupe andiko kuna dini inaitwa Kristo.
Nimesema hizo nitakuja nazo kesho.
Oh, pia hata hizo ni za kesho. Leo hakuna. Oh, asante sana.
Swali ya mwisho na swali ya mwisho, hii ni ya mwisho tu.
Swali ya mwisho uliza, muda inaambiwa inakwisha. Unajua hata umemfanya Jatelo anatikisa kichwa hivi. Alikuwa anasemanga ati kwenu wa Kristo dini yenu, kumbe amejua leo hakuna katika Biblia, anatikisa kichwa. Umefanya vizuri kumfunza.
Wewe wa Kristo mwoko.
Aha.
Swali ya mwisho, naonaga mkisilimisha watu hapa.
Leta. Aha.
Hebu soma Qur'ani 6:14.
6:14 Qur'ani. Swali nzuri sana.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Asante. Asante.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sasa hiyo andiko inasema ni Muhammad, sema uwe wa kwanza kwenye kusilimu. Wapi Muhammad kasilimu, nani kamsilimisha? Kwa sababu mnasema before Muhammad wao wengine walikuwa Waislamu. Kama walikuwa Waislamu lazima wangemsilimisha. Wapi yeye kasilimu, nani kamsilimisha?
30 30 Qur'ani. Mbona vitu vidogo kaka? Yaani unauliza makofi polisi. Vitu vidogo kaka hizo. 30 30 Qur'ani baba. Teremka baba.
30 30 Alkarimu.
Pole pole.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Tena anaelezwa elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu
Kumbe Muhammad kaumbiwa katika umbile la dini ya Kiislamu. Malizia.
inawafikia na barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Kama kaka yetu hana habari. Yaani Uislamu ndio dini ya haki. Tena Mwenyezi Mungu kawasilimisha wale manabii, kawaamrisha wafuate amri zake.
Unasema dini, hata ukienda katika Qur'an 3:19 inasema dini ya Uislamu, nino dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ulikuwa unataka iwe nyuma.
Maneno ya haki yako katika mabano, kumaanisha hapo juu ya Qur'an hakuna.
Ala, kwa mabano aje.
Iko
Aya iko sawa, inasema inna dina inda Allahi alislam.
maneno ya haki yako katika mabano, kumaanisha hapo juu ya Qur'an hakuna, yaani juu ya hiyo Qur'an hakuna.
Tatizo liko wapi?
Sasa wewe tatizo lako ni nini?
Unajua hii ni
Tatizo lako gani? Hebu tueleze. Maanake tunataka tukujue vizuri ndio tutoe ile magugu ambayo uko nayo, madukuduku yote tuyang'oe.
sasa ukisema dini ya Uislamu, yaani ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ni maneno
Ulikuwa unataka iwe namna gani? Yaani wewe vyenye wewe unataka iwe namna gani?
kwa Qur'an inasomeka, unajua ni tafsiri.
Asu Qur'ani tuko nayo 3:19 tupigie katika Kiarabu.
Qur'ani ni hii, Qur'ani ni hii.
Kwani unadhani iko Meru? Si iko hapa? Ala. Yaani mbona kaka, wacha tusome tu ya moja. 3:19. Kwani iko Meru?
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna dina indallahi alislam.
Al-Islam. Sasa shida iko wapi? Kaka, kama Kiarabu unakijua ndio hiki.
Sisi tunakuonyesha,
Kusoma.
Sasa hujui kusoma na tunakusomea unakikataa.
tunakusomea
Sasa
Unaona hapa.
inna tunasoma huku
ndio hii inna. Hii ni nun kwanza iko hapa. Hii ni nun, unaona?
Qur'an,
Inna. Unaona hii fatha iko chini papa.
alif kasra i nun fatha na inna,
Alifu hiyo, alafu hapa kuna nun. Inna. Inna.
alif lam Dal. Inna dina inda Allahi al-Islam.
Tafsiri yake tumemweleza, lakini anakatana na anakatana na tafsiri. Tukimrudisha kwa Kiarabu hataki tena.
Mimi sijui Kiarabu.
Sijui sasa kama hujui Kiarabu utabisha namna gani kitu ambacho hujui?
Fundisha.
Ndio tukakuletea Kiswahili, mpige msomee Kiswahili tumalize.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu,
Amaliza. Sasa Samuel baba.
bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka. Tena mfasirina aliyefasiri hii Qur'ani anaitwa Abdalla Farsi, aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, mtu aliyebombea katika lugha ya Kiarabu, tena ni mtu wa kutoka Zanzibari. Watu wamebobea katika lugha ya Kiarabu. Yaani wewe uje hapa Kenya umkosoe katika lugha ya Kiarabu huyu?
Na chimbuko lake ni Omani, ni Mwarabu.
Tena chimbuko lake ni Omani, ni Mwarabu kutoka Omani, kaingia katika maeneo ya kisiwa cha Zanzibari, alafu akawa kadhi mkuu wa Kenya, alafu katufanyia tafsiri. Wewe usione tarjuma ikija inajulikana nani kaifanya, Biblia nani katafsiri ijulikane mpaka leo. Kuja kesho utuambie nani walitafsiri Waswahili. Kesho mapema na uje na hizo aya. Alafu wewe maswali yako uyalete, unakaa pembeni wakati huyu ananyoa Ukristo hapa, wewe unakaa pembeni. Uje kesho mapema. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho mapema inshallah.